Kuna pepo anaitwa pepo wa ujinga, a demon of ignorance. Huyu pepo hawaingii watu, huyu pepo anaendekezwa na watu. Angalia leo umejua kuna ibada, umekuja na Biblia, umekuja hata na sehemu ya kuandika. Wengine wanamuendekeza kwa kutokuwa hata tayari kujifunza. They think they know everything. And if you think you know, automatically you'll never know. Ukishafikiri unajua, tafsiri yake hutakaa ujue, kwa sababu hautakuwa tayari kujifunza. So pepo la kukosa maarifa ndio pepo mbaya kuliko pepo wote kanisani. Kama watoto wadogo mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ghafla tamaa ya neno la Mungu, tamaa ya kumsikiliza Mungu, tamaa ya kukaa barazani kwake na kuyasikiliza yale yanayoyasema inakuvaa. Usiposikia neno la Mungu ni kama mwenye njaa. Njaa inakusumbua. Ndio maana maandiko yanasema heri wenye kiu na njaa ya haki.